Na mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Pembeni yangu hapa nipo na mwenyekiti wa Yanga Unbeaten. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa, mzima wewe?
Niko poa kabisa.
Hongera.
Asante.
Naona mmetambulisha kocha, mnatamba.
Kocha Mjerumani yule ni balaa sana.
Ndio.
Tujiandae tupate vitu vizuri.
Ndio.
Yes,
Kitu gani kinakupa jeuli ya kutamba kwamba baada ya kuondoka Gamondi, Ramovic atakuja kufanya vizuri wakati mtandaoni CV zake zinaendelea kutamalaki?
ushasema mtandaoni. Lakini sisi mpaka viongozi wanafikia hatua ya kumsajili ni watu ambao wamemfuatilia mechi zake na kila kitu. Ndio maana wakamleta kwetu ili aweze kuperform vizuri.
Ndio.
Yes.
Baada ya kuipata taarifa kocha Gamondi anaondoka, wewe kama shabiki wa Yanga ulijisikiaje? Tuanzie hapo.
Nijisikia vibaya lakini nikasema ndio sehemu ya ajira. Huwa kuna muda fulani ukifika lazima utaondoka, atakuja mtu mwingine atarecover.
Ndio.
Yes.
Mnaelekea sasa katika michezo yenu ya kimataifa tarehe 26, mwalimu anaenda kukutana sasa na kibarua chake cha kwanza kazini, Ibenge Al Ahly Omdurman, mechi ya kisasi
Tunamkaribisha. Iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa hatoki.
kwa Mkapa atoke.
Hatoki. Hilo linukuu.
Niondoke na hilo.
Ondoka na hilo. After game unitafute.
Mimi nitakutafuta. Wanasema Young Africans imeshuka viwango.
Sio kweli. Sio kweli. Tuko vizuri. Ni swala la muda tu.
Ndio. Ni swala la muda.
Ni swala la muda tu. Tarehe 26 utauona mpira pale.
Mpaka hivi sasa mtani wako yupo juu kileleni anatamba.
Atashuka muda si mrefu. Sasa ligi imesimama kidogo. Basi baada ya mechi za kimataifa na kila kitu atarudi katika hali yake ya zamani aliyozoea.
Ndio.
Yes.
Wanakuambia baada ya kupigwa na Tabora mmechanganyikiwa.
Hapana, tujachanganyikiwa na mashabiki wa Yanga tulivyo na furaha jamani, tunachanganyikiwa nini? Hey.
Mlilia Chamazi kule.
Hapana, sio kweli, hakuna kishabiki wa Yanga aliyolia. Sisi sio legelege bwana, tuko strong.
Walilia.
Yeah.
Wanakuambia ubaya ubwela unapenya kila sehemu.
Hapana wewe uogopi? Tunawakaribisha tarehe 26 washabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, tukawape nguvu wanajeshi wetu, tuweze kupata ushindi wa nguvu.
Ndio.
Naamini hiyo siku itakuwa kivumbi na jasho. Jasho la damu linaenda kumwagika pale.
Itakuwa ni siku ya kivumbi na jasho, jasho na damu. Prince Mpumelelo Dube.
Tunaelekea Dube Day. Sasa anaenda kufunga goli pale. Uchawi wote tumeufuta. Anaenda kufunga goli.
Kwani anarogwa?
Jamani. Wewe wenyewe unasikia mashabiki wao wanasema tunaloga sana na vitu hivyo. Ulimsikia Kisugu anasema nini siku ile? Kama interview yako ulifuatilia vizuri.
Kwa hiyo Dube anaenda kufunga bao.
Amini nakuaminisha kwa hicho.
Ndio.
Dube ataenda kufunga bao.
Ndio.
Na kwanza Dube anaenda, yani ndo anaenda kuingia kwenye formula kama aliyokuwa nao before.
Ndio. Anarejea katika ubora wake.
Anarudi katika hali yake ya zamani.
Babu Zaka anakuambia mara 10 mngemrejeshea Fei.
Hapana, hapana, hapana. Sitaki kumzungumzia Fei.
Ila Dube mmelambagalasa pale.
Dube, Dube, Dube. Haya sawa, ataliona hilo galasha.
Paka mechi 10 ndani ya ligi bado hajatupia.
Atatupia tu, swala la muda.
Na masononeko ndani ya nafsi.
Swala la muda.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea. Tukutane tarehe 26.
Unaona Al Hilal wakienda kufa ngapi pale?
Sitaki kusema wanaenda kufa ngapi, lakini elewa kwamba wanaenda kufa.
Wanaenda kufa.
Ehe.
Ujio wa kocha mpya umewapa maulali kama mashabiki.
Kwanza mashabiki wa Yanga sasa hivi wana morali kubwa sana kuelekea mechi ya tarehe 26. Ndio maana tunataka twende tukiwa na confidence yote kwamba tunaenda kushinda mechi ya tarehe 26.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kwa kujiamini.
Ndio.
Ndio.
Young Africans, lakini nyinyi mnakuwa hamjazagi mechi, tatizo nini?
Hapo kumbuke mechi itakuwa ni Jumanne, lakini tunaenda kujaza uwanja. Amini hilo nalokuambia.
Ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanatamba, wanakuambia pale kwa Mkapa pale wanajaza, ila nyinyi wazee wa free bot vitonga vingi.
Lakini kama unakumbuka tulivunja rekodi mechi ya nini siku ya Mwananchi Day. Tulijaza viwanja viwili.
Ndio.
Au huyo kuiona?
Na mimi nakumbuka ila mechi za kimataifa hamjitokezagi.
Sasa tarehe 26 karibu.
Mimi nitakuwepo pale mapema.
Karibu sana.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wapo mikoani walikuwepo hapa Dar es Salaam kuelekea katika mchezo wao?
Nawaambia tu wakate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu na pia walipe kadi za wanachama na kujisajili. Yes.
Wajitokeze kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Dube Day.
Dube Day, mwana wa mfalme.
Siku ya kusmile. Mchezaji gani wa Yanga anakuvutia?
Wote wananivutia wachezaji wangu wote.
Yupo kwa kweli the best?
Wote means the best.
Mwamnyeto.
Yaani wote. Sina ubaguzi, wachezaji wangu wote nawapenda.
Kocha Gamondi ameondoka, lakini kuna deni pale. Watu wako wanasema oh, alipe deni lake, alipe deni lake.
Basi wamtafute au alipe deni lake. Sisi kwetu si hayupo, ashaondoka. Wajua jinsi gani watampata ili aweze kulipa deni lao.
Semaji la Simba nakwambia ameumia kwa kuondoka kwa Gamondi. Alikuwa na kisasi naye.
Basi kisasi anakuja kujipata kwa Mjerumani.
Kwa Mjerumani Ramovic.
Lemovic.
Basi mimi ni